Wengi wa wananchi wanahisi ni kwamba wanahujumiwa wakati haya mambo yanatendeka. Tunajua kuna wale wanakuanga resistance to change. Mtu anaona hili linatendeka lakini anaona ni kama ni hujuma. Unaweza waambia nini?
Unajua every time unataka kuchange kitu ama you want to put something different, unapatanga changamoto na changamoto unapatanga in form of resistance. Sasa hatuwezi tukasema kwamba you resist mpaka una resist zile vitu vizuri. You resist mpaka hata kile kitu kizuri una resist. Mimi mwenyewe mi huwa nalipa hizo housing levy. Sikatai, nalipa housing levy. Wafanyikazi wangu wote wanalipa housing levy. Unaona? Na wakati housing levy iliwaambia wanunue. Wakuja wakasema, "Oh, tunakatwa pesa mingi." Waambia hakuna kitu kama kukatwa pesa mingi. Kila mtu sasa mwenye anasikia anakatwa pesa nyingi aende anunue hizo nyumba. Because they are on offer and they are being sold. Unaona? Aende anunue ndio aseme nilikatwa kodi ndio ya housing, lakini the process nilipata nyumba hata kama nyumba amenunua. Because those houses are very highly subsidized. What I'm saying is this, there are very many ways za ku develop a country. Na nyinyi ndio mnataka kudevelop country aje? Mimi I don't think whether the housing program should be fought. In my own capacity na vile nimetembea tembea dunia na ulimwengu, I don't think whether it should be fought. We must do things differently and we must change the skyline of this country and the organization of this land. Now you can imagine if you go to, ukienda pale Eastlands, unaona kutoka City Stadium, hizo ni land ya serikali ya City Council. Saidi na saidi. Teremka mpaka Maringo kule chini. Unaona hivyo? Hizo nyumba ni za kitambo before independence. Na hizo nyumba zimekaa hivi, nyumba moja inakula space kubwa kubwa, space kubwa. Very poorly kept. Zimewekwa extensions za mabati, zimehouse wakora, lakini hiyo kitu yote, if all those houses were to come down, we modernize that land, all of it, it will change the way Eastlands looks. Unaona?
Ndio.
And it takes somebody with guts to make that change. Yes. So wakati mwingine unaona rais ana vitu zingine tumlaumu, lakini kuna vitu zingine sio za kumlaumu.
Sio za kumlaumu.
Sio za kumlaumu. Unaona? Mimi kama hiyo maneno na nyumba hiyo na agree. The president is on the right path.
Lakini tunajua kila uongozi uko na term limit. Isipokuwa uongozi wa madiwani wale wawakilishi wodi. Lakini tukuje kwa uongozi wa gavana, uongozi wa president uko na term limit. Ikiwepo mwaka wa 2027 Rais William Ruto hatarudi kama rais tena, ama atarudi na afikishe mwaka wa 2032 na atakapotoka pale kama rais, tuko na uhakika gani kama wale wataingia pale wataendeleza yale manifesto yenye ameanzisha?
You see, kila mtu ako na jukumu na mtu akishafika level ya kukuwa rais, then anajua ako na kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya is to develop this country in every sector. Unaona? Housing being one of them. Unaona? So Rais Ruto atasukuma mambo na manyumba afikishe mahali atafikisha. Either atakuwa amefikisha zile target anataka ama pengine atakuwa amefikisha zile target anataka. I doubt. I highly doubt any other president coming after Ruto whether will stop development of housing. Unaona?
Ndio.
Mark you, let me tell you, it is not happening. Right here hapa tunakuanga na Ministry of Housing. Unajua tuko na Ministry of Housing. The Ministry of Housing in other countries ni ya kudevelop manyumba. Housing for the population. Sijui kama unanipata.
Nakuelewa.
Na wanalipanga kodi. Housing levy. Na wengine wanajengewa, wanapewa nyumba kulingana na uwezo wako. There are other countries where you are not allowed to own a plot and build a house. Unaona?
Ndio.
Serikali inajenga nyumba na inakupatia kulingana na uwezo Wako na unalipia kodi kulingana vile inatakana.
wako.
So to me it is a noble idea to have the housing program and come the end of William Ruto's rule, any other president coming, hata yeye ataangalia legacy ile itakuwa vile hiyo skyline ikuwa change. Nobody will agree to go against it. Everybody will want to be associated with that change. But you see, any president who finds other programs running of the previous government, Ni muhimu kuzimalizia, kuendelea nazo mpaka zifike tamati. Unaona? So it is very dangerous for anybody akuja anasema hizo vitu atatengeneza. That was philosophy of somebody else.
Kwa sababu tumewasikia wakitaja katika campaign wale.